Mimi najua watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia. Lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change. Wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia, basic needs hakuna, hakuna, hakuna. Ama mimi nasema kwa uongo? Watu wanaumia, si ndio? Na mimi hata wakinikujia, I do not care. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, akakuja hapa, watu wakasema Yesu sio mwana wa Mungu, akadanganya, anadanganya, wakamuua, si ndio? Lakini miaka 2000 baadaye, mapasta, mabishop, mareverend, hata mwenye ameomba hapa anakula kwa jina ya Yesu, si ndio? Hata yangu wakinifinya, watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu, kupigania haki ya watoto wetu na wajukuu wenu. Hiyo mbegu isikuje ikakufa. Tumeelewana watu wetu? Mambo ya watu hapa kuja kutudanganya na ukora ukora na ukora ukora, tumekataa. Katika historia ya Kenya kumekuwa na watu kama sita hivi wamekuwa wanapanga, huyu anakuwa rais, huyu anakuwa deputy, huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini. Hawa wanaendelea na familia yao. Wakenya wengine wote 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 tumekwisha sisi, tumeisha, tumeisha. Kulikuwa na mashamba kubwa, mashamba yamefanya nini? Tumeuza mashamba kusomesha watoto wako na madigrii, hawana kazi. Wakati wa kazi wanauza kazi. Siku hizi wanapatia MP, wanatembea na mabarua ya kazi, wanauzia watu. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali?
Lakini Wajaluo, Mungu nisamee, lakini mimi kama kuongea ukweli ni makosa, Mungu nichome, Mungu mimi nichome. Kama kusema ukweli, kama kukumbusha mtu kenye anafanya ni mbaya, itakuwa ni dhambi mbele yako Mwenyezi Mungu. Mimi wakati Mungu unachoma watu, nichome tu kwa sababu nilisimama kando na nikasema lazima niambie jamii yangu ukweli. Wajaluo mlikosea Mungu nini? Na Wajaluo hata kama ni uchawi, ni nani aliwaroga? Mnapigia Peter Salasya nini? Peter Salasya ni mbunge sijui wa wapi, ni Mumias ama ni wapi? Juu amekuja Nyayo Stadium. Wewe kwanza unaishi Kibera, kwa nyumba ya matope, kwa nyumba ya mabati, hauna choo, hauna maji, hauna stima. Na Salasya, just like me, a Kikuyu, a Luhya, a Kisii, a Masai and any other Kenyan wenye tushaona ujanja wa Raila, alikuwa ameambia tu Raila one simple thing, that Raila politically, for the first time in the history of our country, the people are against you, the people cannot subscribe to your ideologies, policies, and Raila, you cannot give direction. You have come out as a conman. Raila Odinga, you have come out as a person who never, you were never, Raila Odinga was never fighting for reforms. Wajaluo, mimi nakumbuka hapo Ukambani, sijui ilikuwa Machakos ama wapi, kuna wakati ODM ilikuwa na function hapo, mbunge wa Lang'ata Jalango akaattend, lakini kwa sababu kina Jalango na kina Tom Ojienda na Wajaluo wengine walienda wakaambia William Ruto, rais ni wewe umechaguliwa na hatuna rais mwingine isipokuwa wewe. Sisi tutafanya kazi na wewe, mradi ukipeleka maendeleo kwingine ukumbuke mpaka watu wetu. Jalango alipigwa kwa hiyo meeting, akatolewa kwa nguvu, na Raila Odinga alikuwa hapo. In fact, Raila Odinga was laughing and saying, mfukuzeni kabisa, riembeuru kabisa. Jalango alitoka. Leo Raila ako wapi? Ako State House. State House yenye mlipiga Jalango na viongozi wengine wa Jaluo kina Eliud Owalo juu ya kukua karibu na William Ruto. Leo Raila Odinga ni advisor wa William Ruto. Leo Raila Odinga mahali Ruto anapanga programs, Raila anamwambia fanya hii, fanya ile. Hamwaibiki kwa kupiga Jalango kwa kufanya tu kenye Raila Odinga bado angefanya. Hamwaibiki kwa kukashifu, kukejeli na kutusi kina Eliud Owalo kwa sababu ya kusupport rais mwenye Raila Odinga alikuwa anatamani kusupport. Leo hii mnapiga Salasya. Salasya anaishi kwa nyumba mzuri. Peter Salasya anaishi nyumba mzuri, anaendesha gari mzuri. Wewe unaenda Nyayo Stadium kubeba kiti upige nayo PK Salasya na unarudi kulala kwa nyumba ya mabati, unarudi kulala kwa nyumba ya matope.
Hata fare ya kutoka Nyayo Stadium kurudi kwako hauna, utadandia labda lori ama upande matatu changu vune utishie watu ulipi juu umevaa jezi ya Gor Mahia. Wajaluo, acha siasa ya fujo ilifanya mkaogopwa na Wakikuyu, mkaogopwa na Waluhya, mmeogopwa na Wakisii. Kila kabila inaogopa Mjaluo juu ya fujo. Watu wengi, viongozi wengi, nyinyi Wajaluo, juzi juzi hapa Jimmy Wanjigi akaambia Raila Odinga, kama wewe ni mwanademokrasia, nataka ujitokeze, mimi na wewe tuende nomination ya ODM, usimame na nisimame, wananchi waamue ni nani ata contest against William Ruto 2022. Mkatolewa Kibera, mkatolewa Kariobangi, mkatolewa Mathare. Wajaluo mlipiga Jimmy Wanjigi vibaya sana hapa Kasarani Stadium, akaokolewa na raia wenye roho mzuri na maaskari. Wajaluo, nyinyi itakuwa tu mahali watu wanatumia akili, mahali watu wanakuja kujiuliza maswali, nyinyi mnakuja na mawe, marungu na mapanga. Watoto wetu Wajaluo, mbona nyinyi mnatumikanga tu kwa kupiga watu na viti, kupiga watu na rungu, kupiga watu na mawe kwa sababu ya Raila Odinga? Ni Mjaluo mgani akienda kwa duka ananunua unga cheap, sukari cheap? Ni Mjaluo mgani akienda kwa rental analipa rent cheap? Ni Mjaluo mgani akipanda gari analipa cheap? Mimi nawaambia, na mimi ni wenyu, mimi kwetu ni Siaya. Opiyo Wandayi ananijua, hata tukikutana ananiita na jina yangu. Mimi we interact with these leaders, lakini unajua usikuwe tu mtu unafuata mtu kama ng'ombe ama unafuata mtu kama punda. Muna sawa, mko kwa serikali. Opiyo Wandayi alikuwa mbunge wa Ugunja constituency. Sidindi soko inakaa aje? Ugunja soko inakaa aje? Huko ushago si kuna mabarabara hata mvua ikinyesha zifuatiki, na kuna madaraja hata mvua ikinyesha haziwezi fuatika. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga, na mkitaka kujua Raila Odinga ameisha, hata sahii William Ruto aseme anaenda one term na aseme 2027 anasimamisha Raila, Raila anaweza akakuja namba 3 ama namba 5. Unajua, msikuwe watu wengine, follow politics of policies, ideologies and development. Judge mtu na Kenya alisema vis-a-vis Kenya anafanya. Peter Salasya amekuja tu kwa kiwanja kuona mpira, hajaongea siasa, lakini juu Aladwa na kina Sakaja na wabunge wengine wa Nairobi Wajaluo wamewalipia fare ya kwenda Nyayo Stadium, mnapiga Peter Salasya. Sawa, umepiga Peter Salasya, akapigia demu yako simu moja, anamdinya bila condom. Na wewe na blanket yako imetoboka, boxer yako imetoboka. Eh? Hata unajua, sikizeni mtu kama Omosh 1 hour. Omosh 1 hour amekuwa speaker mpaka at the end of the day akakuja akajua mtoto wa maskini ukitaka vizuri mtumie kwa vita, lakini mahali unapanga kazi, mahali unapanga pesa, mahali unapanga maendeleo, chukua mtoto wako, mtoto wa rafiki yako, ama mtoto wa tajiri mwenzako. Usichukue mtoto wa maskini, juu mtoto wa maskini akipata maarifa atakuwa tisho kwa watoto wenyu Wajaluo. Wachaneni na siasa mbaya. Nyinyi constitution imepatia kila mtu right, na hii right si exclusive tu pekee ati ni ya Wajaka. Mungu awasamee, vitu mnafanya ni mbaya sana. Ati ukiona Mjaluo unaona mawe, ukiona Mjaluo unaona panga, ukiona Mjaluo amekalia kiti unajua ukimwambia Raila is not a good man, hiyo kiti inakuwa tool. Angalieni siasa zenyu chafu.